Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Ni ukweli kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kupendezesha mandhari ya mahali kwako. Lazima tuone kwamba hili ni jukumu letu, huu ni mji wa serikali, makao makuu ya nchi, kwa kila mtu ana jukumu lake katika nafasi mbalimbali. Utunzaji wa mandhari ni kitu muhimu, kinaleta hata ule mchangamko wa mawazo. Pengine msemo huu wakiusikia Waingereza watafurahi sana. Waingereza wana msemo mmoja, wanasema if you are tired of London, you are tired of life. Yani hapachoshi. Ukichoka kuishi London, basi umechoka na maisha. Lakini if you are tired of Birmingham, you have been there 10 minutes. Kwa maana kwamba wakati London haichoshi, ukichoka kuishi Birmingham, basi juu umekaa hapo dakika 10 tu. Yani mji unachosha, haupendezeshi. Sisi tunataka tuwe mahali ambapo mtu akichoka na mandhari ya Dodoma, basi huyo amechoka maisha, hafai kwenda kuishi Dodoma. Lakini ili watu wasichoshwe na maisha, lazima mandhari zetu ziwe nini? Nzuri. Kwa hiyo kwa ufupi sana nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wa aina mbalimbali, watu binafsi mbalimbali katika kupendezesha. Kutakuwa na maeneo mengine tutapenda kuyauza kwa ajili ya matangazo. Tangaza biashara yako. Si wote wana nafasi ya kutangaza kupitia kwenye vyombo vya habari, redio na television. Inawezekana kabisa kufanya biashara kubwa, na hii ndio kazi yenu waandishi wa habari hapa, kwamba leo matangazo yapo kwenye nyumba ya biashara tu basi basi. Na matangazo mengine ni yale live band, kesho kutwa inakuja, orchestra inakuja, tunahitaji. Lakini kuna watu ambao wana shughuli mbalimbali za kibiashara, za kijamii, ambazo na wenyewe maeneo ya kutoa matangazo yapo yamejaa kabisa. Na ni kwa namna hiyo tunaona mji wetu utafanya nini? Mji utapendeza. Wenzetu wa Morogoro walikuwa na bendi za zamani pale wakiita maji yatiririka milimani Moro, njoo uone Morogoro. Sasa hapa sisi hatuna bendi. Bendi yetu ni sisi wenyewe ndio ya kuitangaza nini? Kuitangaza Dodoma. Tunapenda tuwakaribishe na kwamba tungependa hii iwe awamu ya kwanza. Tuna ukanda mkubwa kutoka pale Chinyoya, tenki la Chinyoya mpaka Wajenzi. Tungependa hii corridor hiyo iwe ni special corridor ambayo haipatikani mahali pengine popote katika nchi yetu. Na hii inawezekana tu kama vikundi mbalimbali vinaweza kujitokeza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana kwa niaba ya jiji letu kwamba mmepata hadhi ambayo si ya kikawaida sana kuwa ni hifadhi ya kijiolojia barani Afrika. Tuwapongeze sana na nafikiri hii inaashiria juhudi mbalimbali ambazo mlizonazo katika uhifadhi. Tutawakaribisha katika uwekezaji mwingine wa aina yoyote ile, lakini kwenu kama nilivyosema waandishi wa habari, tunadhani ninyi mna jukumu kubwa la kusaidiana na halmashauri ya jiji katika kutangaza kilichopo hapa Dodoma.